Unampangia Mungu ukutane naye wapi mke wako, mme wako, si ndio hivyo? What if anajua mme wa Mungu, anajua Mungu, wewe hapo utapangiwa kazi Kibondo vijijini, unafundisha shule, walimu wote wameoa, wewe uko peke yako pale, alafu mme wako yuko chuo anasoma engineering. Sisemi Lewis, lakini ana Lewis umenipa nini? Mbona kutajataja sana? Haya, anasoma aquaculture. Wewe umeshika tu, sitaki mahusiano nikiwa chuo, nimemwambia Bwana. Ndo mapenzi yake hayo, ndo mapenzi yake. Au ulihudhuria semina wakasema mapenzi, maana orientation ila mwenyewe watu wa UPSF nyie, Mungu aponye, mnatutendesha dhambi waone kwanza. Kwenye orientation ya UPSF naambia hakuna mahusiano, soma. Yaani kusema ukweli hatusikilizagi ile kitu. Tunatafuta wachumba mpaka kwenye outreach. Lakini get to know the will of God. Bwana asifiwe sana. Kijana, kabla hujaenda kumwambia binti nakupenda, seek to know, jua Mungu unasemaje. Maana hawa binti wana roho mbaya sana. Unaweza ukawa nafani umeenda kwa nani, nimtolee mfano. Love anataka nimtolee, anataka nimtaje. Love ana mbinu. Haya. Nafa nimeenda kwa Love. Love mimi najua nilikuwa kwenye maombi, Mungu akasema na mimi kupitia sikio la kushoto kama wewe ndiye Bwana akipenda tufunge ndoa. Kumbe Love moyoni hakupendi kabisa. Alafu anamuita Anita. Anasema jamani, huyu kaka si amenizoea, hebu tumuombee. Kumbe unaombewa, wewe unafikiri unasubiri majibu, kumbe unaombewa. Wanakemea kabisa kwa jina. Wakiona Mesia sema naye huyu. Mwingine anakuja mpaka kwa pasta kuomba ushauri, anasema nisaidie jinsi ya kumwacha. Sasa mimi ni mwanaume na feel, unajua na feel. Sasa kijana wangu kwa nampe mbinu za kuacha. You see? Tunatoa mbinu za wewe kuachwa. Tunasema usijibu message. Akikutumia message 6, jibu moja baada ya wiki 2. Wewe unasema na wewe na washikaji zako unasema endelea kuniombea. Nilikuwa na kijana wangu mmoja ninampenda sana, anaitwa Asaf. Yule jamaa alikuwa na akili sana. Alimpenda binti moja anaitwa Fausta huku Mazimbu. Si tuko kule. Ile mimi ni mtu wa maombi tokea zamani. Tumeshikana hivi. Mimi nilikuwa nimempenda binti moja, simtaji jina kwa sababu sijamuoa. Njoo hapa mwanangu. Tunaingia Carmel. Carmel ziko Carmel tatu kule main campus. Kuna Carmel ya kijana uwanja wa gofu, nyingine iko ndani. Maombi ya kawaida haya kama unaombea mitihani nini, unaombea Carmel ya karibu na gofu hapa. Lakini mambo sensitive kama ya mke unasogea ndani kidogo. Maana kule unaweza ukalia, watu wakakuuliza unalilia nini, huwezi kusema. Kwa hiyo tuko sasa na Asaf. Yeye ananiombea mimi, mimi Fausta, Fausta. Unaona? Yeye anamtaja wa kwangu sasa. Taja, nimtaje? Nisimtaje. Yeye anataja kwa jina la Yesu. Oh, yeah. Akaenda kwa Fausta akakataliwa. Na mimi nikaenda kwa kwangu nikapigwa chini. Sasa yeye anasema hapana. Nikamwambia bwana tubadilishe, kuna huyu dada anaitwa Agripina, jaribu wewe. Sema mimi hapana. Hapana. Mimi ni Fausta. Masong Fausta. Kwa mimi sasa mimi katikati ya maombi niombea watu watatu, yeye anabaki na Fausta. Fausta. Unajua nini kilitokea? Fausta alikataa mara kwanza, alikataa mara pili. Baadaye Fausta akasema nimekubali, na wameoana mpaka sasa hivi. Wako Kagera Sugar hapo wanafanya kazi. Alimthibitisha Mungu, alijua mapenzi ya Mungu, alijua mimi ni Fausta, kama sio Fausta basi sioi. Wewe unashindwa nini we Prosper? Tafuta Mungu jamani, Bwana asifiwe. Tafuta Mungu. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwa habari ya swala lako la ndoa, tafuta kujua Mimi nawaambiaga nilikuwa na mahusiano mengi, niliachwa, nashuhudia, mnacheka, sika ni sifa, sio sifa. Ni dalili nawaambia kwamba sikuwa sensitive. Umenielewa? Sio sifa kwamba nilikuwa na mahusiano tukaachana. Huyu mnacheka, nimeandika na kitabu nikanunua pikipiki. Sio sifa. Sio sifa. Hata sio heshima kwa mke wangu. Bwana asifiwe sana. Ni vile tu nimepata mke mashallah anaelewa, lakini sio hata sifa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuapproach msichana mmoja na akakubali. Unaweza kukubalia mvulana mmoja na akawa ndo huyo huyo. Inawezekana. Sio lazima ukubalie, kubalie, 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 kubalie. Baadaye watu ukiunda group la WhatsApp, na sasa hivi kuna technology. Kuna technology unaweza kuunda group la WhatsApp la watu bila wao kujijua. Na unaunda group la ma ex wako 62.